Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameangazia masuala muhimu ya kitaifa na ya kikanda wakati wa mkutano wa kidiplomasia uliofanyika jijini Nairobi, kuanzia maendeleo ya kiuchumi yanayohusisha hazina ya kimataifa ya fedha IMF hadi kuweka bayana nafasi ya Kenya katika mgogoro wa Sudan. Mudavadi alitoa taarifa pana kuhusu ushiriki wa Kenya katika masuala ya kidiplomasia na kiuchumi.
No government of Sudan was declared or formed in Kenya, in Nairobi. I want that to be understood very clearly because there has been some misinformation that a parallel government of Sudan has been formed in Kenya. That is not true. Sure, some of you may also have had access to the charter that was signed by the Sudanese parties in Nairobi. So in this case, the principle of self-determination should not be misconstrued as if Kenya is facilitating a separatist state. We stand for a peaceful Sudan, unified Sudan, one Sudan, and it is important that they get together. Our issue as a country is that we believe in mediation, and there will be different countries from time to time that may have challenges, and Kenya will not shy away from offering an opportunity for peaceful conversations, but we shall not form governments in exile in Nairobi.